Tiger mnyama Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Mkuu wa chuo akaandika barua.
Aliandika yule mkuu wa chuo aliandika, alikuwa ni afisa ustawi.
Alishtuka kwanza, mbona hajawahi kusaidia? Afisa ustawi, okay.
Hiyo haikufika kwa mkuu wa chuo.
Mkaishia hapa katikati, nimekuelewa.
Alipoandika katupa huyo mwalimu Kanyakanya huyo, akagonga mihuri Jumamosi tukapeleka. Yule akasema, tuliyofika pale akasema kweli basi nitakusaidia, ila sasa ngoja niagiza. Akapiga simu kiwandani Buguruni, bwana, nataka baskeli ya miguu mitatu itengenezwe ije hapa mara moja, haraka sana iandaliwe. Kwa kweli alipoongea mimi nilikuwa namsikia kabisa mbele yangu. Akamaliza akasema sasa wewe nenda. Alinipa, akanipa shilingi 300. Akasema hata siku ya kwanza ile alinipa hela, alinipa akasema hizi zitakusaidia, zitakusaidia.
Nauli.
Alinipa shilingi ile siku ya kwanza alinipa shilingi ngapi? Alinipa shilingi ngapi? Zile zilikuwa noti za shilingi 10 10. Hakuhesabu tu, alichukua nyingi nyingi, zilikuwa karibu shilingi, akanipa, zilikuwa karibu 200 na kitu.
Achota tu akakupa.
Hakuhesabu tu, alinipa tu. Na mimi nilipofika nihesabu naona kama shilingi 200 na kitu, za noti za shilingi 10 10. Kwa kipindi hicho shilingi 10 ilikuwa noti inafanya kazi.
Kazi.
Basi kweli tukaanza pale, maisha yakawa mazuri, na akaniruhusu nichague suruali mbili na shati moja.
Hiyo siku unaochukua baskeli au?
Hata siku ya kwanza hiyo.
Okay.
Na siku ya pili naye akaniruhusu sema kama nguo na upungufu wa nguo, naye aliniruhusu tena nikachagua suruali mbili, shati mbili. Akasema na huyo mwenzako anayekusaidia huyo achagua. Kwa kweli tukaondoka. Ndio siku hiyo tukaenda wiki lijalo sasa inayofuatia mara ya tatu. Ndio nikaenda tukaondoka na baskeli. Akanikabidhi baskeli namba 21, ilikuwa imeandikwa Mohamed Enterprise namba 21, sitasahau.
Namba 21. Huo mwaka wangapi uko chuo?
Huo mwaka 86 huo. Ina maana hapo ilikuwa hata hapana,
Umesha una mwaka chuoni au hujamaliza? Ilikuwa faster eh?
ilikuwa hata miezi mitatu haijafika.
Hai, ulikuwa na bahati sana ndugu yangu.
Ilikuwa ni kama mwezi unaelekea wa tatu.
Watatu. Wale wanaosema ukasomee sheria wameshaacha sasa.
No, wakati wale watu wameshaacha.
Wameshaacha sasa kwamba uendelee na mambo yako ya kushona.
No, waliendelea. Yaani hapo ina maana mpaka napata baskeli hiyo, wao waliendelea yaani ina maana mpaka hapo mwezi wa tatu walikuwa bado wanaendelea kunishawishi.
Kuconvince. Kukushawishi. Kukushawishi kasome sheria.
Kasome sheria hiyo itakufaa, lakini mimi nikawa sikubali. Kasome sheria nikawa mimi sikubali.
Nimekuelewa. Miezi mitatu imepita, tumepata baskeli, mazingira yamebadilika sasa, shule una kibaskeli kidogo.
Baskeli kidogo kile sasa, kile kibaskeli kilikuwa kinanisaidia zaidi kutumia kwa ndani.
Mle mle ndani.
Hasa kabisa nilikuwa nakitumia kuendea uani, na hasa zaidi kabisa ikawa sasa kinatumika kuwa ninapoenda uani, kwa sababu mazingira ya pale yalikuwa sio mazuri kwa walemavu, hasa chooni.
Okay. Uani. Safari za nje ndio ilikuwa inasaidia na around pale.
Kwa hiyo nilikuwa naitumia zaidi kuendea chooni, uani, kwa sababu mimi nilikuwa naona mazingira kule uani si sahihi, na pale walemavu wengi walikuwa wanapata nini, mapunye,
Kwa kinatusaidia mle mle ndani. Sio sahihi. Sababu ya kusota uani.
kwa sababu ya kwenda kule wanapotambaa kule. Kwa hiyo mimi nikawa sijazoea, nilikuwa naogopa sana ile kitu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ikawa ikabidi tutumie na yule jamaa yangu plan. Kule hakuna usalama. Hata kuoga. Wenzangu wale wengi wanakaa chini. Mimi nikasema mimi siwezi kukaa chini. Kwa hiyo yule rafiki yangu tukashauriana, nikasema bwana, mimi naona tufanyeje? Tulipofika chuoni, tufanyeje tuende kwa maseremala, mafundi seremala wale. Walemavu wengine walikuwa wanajifunza, kuna fani nyingi kule. Kuna walikuwa wanafundisha ufundi seremala, kuchonga, welding na ufundi ushonaji na kilimo. Sasa nikamwambia twende kwa maseremala tukombe ubao. Ubao fulani likubwa likubwa hivi. Wakatupatia, wakalikata vizuri, nikasema hili Mimi nikiwa naenda uani nani kuoga, nikawa ninakaa pale.
Ah,
Nikitoka na wheelchair jamaa yangu anasogeza mpaka penye ile nani.
kuelewa.
Basi pale ndo nakaa sasa.
Unakaa kwenye ubao sasa.
Ananiogesha jamaa yangu ananihendo vizuri. Sasa nikawa siuachi kule.
Ah,
Kwa sababu nilikuwa nafikiria wakikaa wenye mapunye na mimi nikaa nitapata mapunye.
utayapata yale yale.
Kwa sababu walikuwa wanateseka sana na ile mapunye.
Kuelewa.
Yanawasha. Kwa hiyo nikawa napoenda uani na kwenda na ubao wangu. Kwa hiyo niko kwenye wheelchair nakaa pale. Kwa hiyo mimi nateremka kwenye ubao wangu, alafu nakaa kwenye ubao sasa ndo nasogea pale kwenda kujisaidia na kila kitu. Alafu vile vile napoenda kuoga, nikienda kuoga naenda na ubao wangu. Kwa hiyo jamaa maana akisha kutoka pale anapeleka kwenye wheelchair ile jamaa yangu, anarudi nao ndani kule kwenye chumba chetu namba 4 nilichokuwa nalala naweka ndani. Kwa hiyo tulikuwa hatuachi kule.
Hiyo ndio ilikuwa staili ya maisha chuoni.
Hapo ndio chuoni.
Tuliishi kwa muda wa miaka mingapi?
Pale mimi niliishi kwa muda mwaka mmoja.
Mmoja. Na masomo yanaendelea vizuri.
Niliishi kwa muda mwaka mmoja kivipi? Mwenzangu alikuwa ndo anaingia mwaka wa pili.
Ah,
Mimi nilichukua masomo ya mwaka mmoja ya miaka miwili kwa wakati
mmoja.
Walivyoniona na uwezo wale wakasema bwana huyu inabidi achukue, kwa sababu ilikuwa lazima mtu anayefunza ushonaji aende kwenye kujifunza kufuma vitambaa siku tatu. Siku tatu unarudi kwenye ushonaji. Kwa hiyo sasa akasema bwana, mimi nikasema bwana, mimi sioni sababu ya kufuma. Na mimi kwa kweli kufuma ikawa kama ni tatizo kwa upande wangu.
Ah, vidole.
Walimu wakadiscuss wakaona lile ni vigezo vinajiuza. Kwa sasa wewe utakuwa unasoma na mwaka wa kwanza siku tatu na mwaka wa pili siku tatu. Mwaka wa kwanza siku tatu na mwaka wa pili siku tatu. Kwa hiyo nikachukua masomo ya ila somo lile la kunani lile sikulifanya. Na mimi pale nilipofika chuoni pale nilishonia mashine ya zigzag. Kwa hiyo nilikuta mashine ya zigzag ambayo inaweza kushona vifungu na kufuma vifungu. Nasema siku ya mtihani itakuwaje ya vifungo? Wanasema mtihani ni wa shati. Nikasema nikabidi lazima nianze kuishonea ile mashine. Nikaamua kuishonea ile mashine, nikaifanyia mazoezi, nikaijua vizuri, nikaanza kuitumia kufanya vifungo na kila kitu, nikajua. Bado kidogo bwana. Tunamaliza maliza kwanza.
Ndio tunamaliza baba. Piga pasta tumalize.
Basi.
Kwa hiyo kwa pale chuo ukapiga mwaka miwili kwa mmoja.
Nikawa nachukua masomo ya mwaka mmoja kwa wakati mmoja. Unanielewa? Na ile mashine ya zigzag ilinisaidia sana hata wakati wa mtihani. Kwa sababu yule msimamizi wa mtihani alipoingia aliamini kabisa kuwa mimi sitaweza kukata. Na akasema mimi ni msimamizi, sijaja kumsaidia mtu. Maana ya mtihani kila mmoja afanye mwenyewe. Kitambaa nakupa vipimo na maelezo, kinachotakiwa ufanye ushone shati. Mimi nikasema okay, ila tu kwa sababu nyinyi walemavu, mimi utaniambia kuna shida gani nikusaidie. Kama ni kunyanyua wale kwa kuaga ya kiti sawa, kama ni namna gani mkasi umedondoka nikokotee sawa, lakini sitakukatia. Na kwa kweli darasa lile wote wenzangu walikuwa wote wana mikono mizima, kasoro huyo mkosi. Nilipofika pale nikapiga mahesabu nikasema da, nikushona shati jeupe nitachafuka hapa chini. Nikamwambia msimamizi, naomba ufyagie. Ili unifagilie hapa chini pawe safi, kitambaa kinakatia hapa chini kwenye simenti. Kwa hiyo akafyagia pale, nikamwambia bwana fyagia vizuri vumbi litoke. Akasema hiyo ndio kazi yangu mimi, hiyo ndio kazi yangu mimi. Akafyagia vizuri. Basi mimi nikapuliza puliza hivi, nikapuliza puliza vumbi nikaona limetoka. Akanipa kitambaa kile, nikaandika vitu vyangu, nikakata vizuri mwenyewe. Akabaki anashangaa. Nilipomaliza akanipandisha, nikaanza kushona. Kengele ya saa 4 ilipolia tukaenda kunywa uji. Nikasema nikienda haraka haraka hii shati naweza nikamaliza leo leo. Ngoja niende taratibu. Inafika saa 8 nilikuwa nimeshamaliza kila kitu, nimebakiza kwa shati ilishafungwa. Na hiyo nilikuwa nashona taratibu kwa sababu niliona nikishona haraka sana itaonekana kama ni kitu rahisi sana.
Nikawa nimeshafunga kabisa shati, nimepima mikono kila kitu, mfuko kila kitu nimewekea, nimebakia kola. Kesho asubuhi nilipofika nikakata kola, nikapima pale, nikakata kola, nikashengeneza vizuri kola, nikashona, nikatafuta kakaratasi, kakitambaa, nikafuma kwa maneno ya zigzag jina langu Danson Myala kama lebo nzuri sana, niliandika kwa kalamu, nikabandika kwenye kola pale. Bwana, kila mtu aandike jina, nikasema bwana, jina hili nimeandika. Da! Ule msimamizi akabaki anatikisa kichwa. Saa 4 nikashafunga kazi na vifungo kila kitu. Nikaikunja vizuri, nikaikunja vizuri, nikamkabidhi. Nikamwambia sasa hapa hamna pasi, nitakuwa nipige pasi ili shati likae vizuri. Akamwambia inatosha. Msimamizi akaenda shule akasema nimeona yule jamaa wa ajabu sana. Yaani amewazidi wote wenye uwezo wenye mikono kule darasani. Mimi nikarudi zangu kule saa 4 siku inayofuatia hiyo. Nikaenda zangu kule nikanywa uji, nikaondoka zangu na rafiki yangu jamaa mmoja Msambawano, tukaenda zetu kidogo nje kutembea pale Kiwalani pale Vatican. Vatican, kwenye mission ya Vatican kulikuwa na sehemu moja wanauza chai, mgahawa nini. Nikamwita yule jamaa wangu mmoja, twende bwana Vatican. Mimi na hela nitakununulia hata chai. Ndio tukaondoka tukaenda pale, tukanywa chai ya maziwa na nini, nikafurahi. Tayari tumeshamaliza mtihani.
Shughuli imeisha.
Shughuli imeisha. Anarudi huko walimu wanakuja nikaona walimu wote wananipongeza. Bwana umefanya vizuri sana, umefanya vizuri sana kuliko wanafunzi wako wote. Na mimi nikawa na furaha kwa sababu tayari kazi yangu ilikuwa ni nzuri.
Inaenda vizuri.
Kazi yangu ni nzuri. Nikajua kumbe sasa. Halafu kitu ambacho nilikifurahia katika maisha yangu ni kupata elimu ya darasani. Kwa hiyo nikawa nimepata elimu ya darasani kwa sababu nilikuwa naijua elimu ya vitendo ambayo ni nani, elimu ya vitendo, theory ile ya ubaoni, kufundishwa ubaoni, namna ya vipimo, namna ya nini, nilikuwa sijaipitia. Kwa hiyo ile ndio nilifurahia sana na ikanipa upana wa kazi yangu mpaka leo nafanya kazi kwa starehe sana. Ndio maana nikishona hata hizi suruali hizi modo kwa vijana wao wanaifurahia sana. Kwa mfano jamaa yangu niko hii suruali moja naishona hapa.
Iko wapi?
Nilikuwa sijaimaliza hapana. Hii hapa ni kurekebisha tu.
Okay.
Fumua tu hapo.
Nifunue kitu. Tunamaliza wile.
Ngoja ya taratibu.
Okay.
Taratibu. Nyosha hivi.
Saa 10 tunaondoka.
Ngoja.
Sawa.
Unaiona? Hii hapa. Hii ni suruali ambayo ilikuwa ndio iko kwenye process ya hii nimekata mwenyewe, unaiona hiyo?
Na unaikata mwenyewe.
Unaiona hii ni mfuko wa nyuma.
Okay.
Alafu hii ndio nataka nitarajia kuifunga.
Unaifunga.
Ina mfuko miwili. Hii ni modo ya kijana mmoja akivaa hutaamini.
Kwa hiyo zinapigwa hata modo hapa.
Hapa zinapigwa modo za hatari.
Nimekuona.
Unaiona hii hapa? Hii hapa ndio naifunga hiyo.
Modo ya hatari kabisa. Modo kama hii shilingi ngapi unashona?
Mimi hapa nashona kitambaa nileta mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo huwa ni shilingi 10,000 tu.
10,000. Kitambaa cha kwake.
Sifanyi kama bei za mjini, cha kwake mwenyewe.
Okay.
Halafu naiona hiki ni kipande cha mbele.
Bana, anajaribu kutuonesha suruali ambayo amekata na kuanza kuidesign mwenyewe kushona kama unavyoona. Na mwenyewe anakuambia hii ni modo ambayo hata watoto wa mjini wanavaa. Na suruali kama hii anashona kwa shilingi 10,000 tu, lakini uje na kitambaa chako. Anaita modo. Haupo. Malaika wako niko naye Isele Ilula Tanzania. Hey baba.
Naiona hii hapa. Hebu inyoshe kidogo hapo.
Hivi.
Hiyo ni inyoshe.
Ikae hivi. Okay.
Hii hapa inyoshe.
Ninyoshe hii.
Hebu inyoshe tatu ishike tu.
Hivi.
Iangalie, unaiona hiyo? Hebu jijaribu kama umevaa wewe mwenyewe.
Yaani kama nimegonga mwenyewe.
Teremsha kidogo.
Yes.
Unaiona?
Hii unakuja na kitambaa chako eh? Alafu yeye anafanya kama kuishona na shilingi 10,000 tu. Lakini elewa, tambua na ujue process zote anazifanya huyu bwana, yaani iwe kukata, iwe kupima. Sasa muangalie miguu yake ilivyo, alafu muangalie mikono yake ilivyo, muangalie na yeye alivyo, angalia kazi anayoifanya. Sijui unanielewa, shughuli anaifanya mwenyewe mwanzo mwisho, shilingi 10,000 tu. Of course. Na huyu hahitaji pesa, yani hahitaji kuomba. Yani yeye anahitaji uje na kitambaa chako na shilingi 10,000, Alafu ameshona. Au unahitaji kuomba Mvida?
Ah, hiyo hapana.
Umbea shida kuomba.
Ah, hiyo hapana.
Tuendelee na story.
Namuondolea,
Na hii modo kweli bwana.
anasema bado anataka iongezeke.
Kawe kadogo zaidi.
Kawa kadogo zaidi.
Fundi anasema anammodolea, anataka ammodolee. Dogo ameleta ipunguze, ammodolee.
Ndio maana unakuta anakuja mara mbili mbili.
Amefoka huyu. Kafoka, kwani ameileta toka lini?
Alileta muda. Yaani hapana, kwa sababu tulikuwa
Umemchelewesha. Pale shuleni.
matokeo yalitoka baadaye tuliporudi huko.
Aha. Baada ya kumaliza mtihani mlikaa siku ngapi pale shuleni?
Tukaletewa vyeti,
Pongezi pongezi.
tulifanya mahafali na tukaondoka tukarudi sana.
Watu walikupongeza sana. Lakini matokeo yalikuwa hajatangazwa, watu walikuwa wanakupongeza kwa nini?
Walikuwa wananipongeza tu kwa jinsi nilivyokuwa nimeonekana, yani kufanya vizuri na jinsi nilivyofanya kazi ya kushona.
Umeperform vizuri. Kwa hiyo mahafali ikafanyika.
Kafanyika.
Niambie maneno ya mwisho kutoka kwa walimu, kutoka kwa rafiki zako, ipi lugha kukai?
Sisi tulisema tunarudi kuunda kikundi na yule mwenzangu.
Okay.
Kweli tulifanikiwa, tuliunda kikundi. Kuja tukaunda kikundi kwa miaka
Mlipotoka kule sasa mkaagana na wale, kila kitu kikaenda vizuri.
tukarudi huku tukaunda kikundi.
Kwani ina maana aha, kwa sababu ulisoma 2 in 1, yule jamaa alisoma miaka miwili, wewe ulisoma mmoja kwa miwili. Kwa hiyo mlimaliza pamoja.
Tukamaliza pamoja.
Na kozi ilikuwa ni miaka miwili au mitatu?
Miwili.
Miwili. Tumerudi Ilula mwaka gani?
Hapo ilikuwa ni mwaka 87.
87. Nipitishe kutoka 87 tulianza kufanya nini cha kwanza kabisa?
Tuliporudi hapa na yule jamaa tuliendelea kushirikiana.
Okay.
Tukaanzisha kikundi.
Okay.
Kikundi hicho ambacho tulikuwa tunakiita kwa kipindi hicho kilikuwa ni kikundi kizuri sana. Kikundi tukawashirikisha na walemavu wengine, tukaunda kikundi.
Kilikuwa naitwaje kikundi, kilikuwa kina watu wangapi?
Kikundi hicho tulikuwa na watu kama 6. Tulikuwa na walemavu wengine wapo, tukaunda, tukashirikiana. Idara ya ustawi wa jamii naye ikaunga mkono, ikatoa msaada. Na wakati huo huo tulipokuwa Dar es Salaam, tuliwahi kwenda kwenye ubalozi wa Uingereza. Yule jamaa alikuwa amenishauri. Tukaomba kuonana na balozi wa Uingereza kwa kipindi kile kabla tujaja.
Wakati mko chuo bado?
Tukajaribu kuongea naye, yule jamaa akasema, bwana jamani, nyinyi kama mna hivyo mimi nitawasaidia mkirudi. Kwa hiyo tukaacha program ya kurudi kuanzisha kikundi. Tuliporudi tulituma barua kwenda ubalozini.
Kwamba tumeshaanza
Walituma mtu kuja hapa Ilula na walikuta, na kwa mara ya kwanza walituletea chalani za mikono 4.
4.
Walileta watu wa mradi, ilikuwa British Volunteer
British Volunteers Organization
Organization, ofisi zao zilikuwa ziko Upanga.
BVE.
Hilo ilikuwa ni baada ya kukubaliana na balozi. Na maana hata siku tulipoenda kuongea na balozi watu walishangaa kuwa balozi amekubalije kuongea na wageni?
Kwamba mnafikaje kwa balozi?
Hapa huwa wanaongea mawaziri na marais, nyinyi ndio wageni wa balozi. Tukasema sisi tulijaribu kutafuta njia na tukapeleka maombi kumuomba sisi ni walemavu, tunaomba tuonane naye. Balozi atuletea barua hii na amesema leo saa 4 tu. Nyinyi ni wageni wa balozi, na anasema kila siku hapa waje watu kama nyinyi. Tukasema ndio hivyo. Muda ulifika, balozi alidai na wageni wangu kutoka chuo wako wapi wao? Ndio tuliingia tukapata nafasi hiyo.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kawatia cherehani 4 na nyinyi mko 6.
Tuliongea, aleta chalani 4 za mikono. Basi tulifanya fanya pale, tulifungua nyumba iko hapo juu hapo kwa Isele.
Mlifungua wapi kwa mara ya kwanza? Hapa hapa Isele. Okay.
Lakini kikundi kilikuja kuvurugika hicho.
Nipitishe kidogo, mlipofungua ilikuwaje na kwa nini mkaja kugombana?
Hatukugombana.
Kilivurugikaje?
Ilivurugika kwa sababu ya huyu mwenzangu huyu. Kwa sababu mimi nilikuwa namwambia bwana tufanye kitu kwa manufaa ya wote.
Isiyo mmoja mmoja.
Lakini yeye akawa kidogo ana ubinafsi fulani.
Nimekuelewa. Kaanza kidogo.
Kwa hiyo ubinafsi fulani alikuwa anaufanya ambao ulisababisha kikundi kikavunjika. Kwa hiyo kile kikundi kilikuja kikavunjika kabisa.
Kilipovunjika cherehani zilibaki na nani?
Zile chalani kwa kweli ilikuja mpaka leo yeye mwenzetu kwa sababu alijikuta na uwezo, aliamua kwenda zake mpaka huko Chunya kwenda kuchimba dhahabu.
Cherehani aliwaachia lakini.
Wakati chalani zilikuwa zimestopishwa na jamaa ambaye alikuwa ni katibu wa chama cha walemavu kwa kipindi anaitwa Marehemu Bob Lee hapo mjini.
Okay. Bob Lee namkumbuka.
Aliomba kuzichukua zile chalani ziende kule, nikasema no. Akasema vitu vya duka vinaenda kukaa mjini, nikasema no. Tunaye katibu nani, afisa mtendaji wa kijiji, vitakaa kwa yeye. Akarudi kwenye faili letu la kikundi akasema nalichukua hili. Nikasema mwenyekiti wetu ndio huyo jamaa yangu.
Ambaye kwa sasa hivi ni marehemu. Kwanza ni hizo sipendi sizungumzie sana.
Nimekuelewa bado kumzungumzia marehemu nimekuelewa.
Hizo tuzipotezee. Kwanza tuziache hizo. Basi tuziache.
Nimekuelewa.
Kufa mimi niliendelea tu na shughuli zangu mpaka leo hii naongea.
Aha. Kilikufa kikundi. Ukaanza kujitegemea sasa.
Tukafuatilia zile cherehani tukaja tukagawana, basi kila mmoja akachukua.
Aha, okay. Akachukua. Niambie maisha yako. Umejitenga huko peke yako, ulianzia wapi, ulifanyaje?
Niliendelea mpaka unavyoniona leo hii, kwa sababu ni story ni ndefu, ni ndefu sana.
Toka siku hiyo.
Maana hapa tutaongea mpaka jua litatoka.
Kwa maana ya katikati ulikuwa bado unapambana tu na cherehani,
Napambana cherehani, nilikuwa na vile vile nikaamua nikawa naenda Dar es Salaam, nanunua mitumba, narudi, naenda minadani, nauza minadani, narudi, naendelea maisha mpaka nikaja nikaoa mke.
unarudi cherehani alafu na mitumba. Okay. Na hapo kwa mke tuanzie hapo hapo, ulimpataje, ilikuwaje kidogo tu.
Mke nilimpata mke.
Ni kazi ngumu sana kwa sisi tulivyo kupataga wake wanatusembuaga, wanatutengaga tengaga, nisimulie kidogo.
Lakini nilikuwa kidogo nina watu wengi ambao nilikuwa ningependa kuwaoa, lakini mara ikawa hii nichague huyu mara huyu.
Aha.
Ingawa mzee alikuwa amenipigania sana nioe binti moja hivi. Kidogo yule binti akawa ana sita sita kukubali, basi nikaachana naye. Huyu ndio nikaja nikampata huyo mwingine, na wengine nikawa naona hawa vile vile naona kama hawezi kunifaa, basi ndio niliyompata huyu, nikaona kama anaweza akanifaa.
Okay. Kukutenga tenga ilikuwa hamna.
Yeye nilipoona amekubali, basi nikaamua kumshirikisha mzee na kumwambia naamua kumuoa huyu mzee.
Baba mimi
Kwa kweli alienda,
mnakumbuka umeoa ukiwa na umri gani?
ilikuwa mwaka 93.
93. Okay. Na tumefanikiwa, tuna watoto wangapi na wife?
Na watoto watano.
Watano. Wa kwanza anaitwa nani?
Wa kwanza anaitwa Nuru,
Yupo. Wa pili?
pili ni Rehema na Neema, hao ni twins.
Ah, baba. Kumbe baba wawili mwenzangu. Kumbe tumekutana na baba wawili mwenzangu bwana. Watatu au wanne?
Ni Happy.
Watano ndio udogo wa mwisho.
Alichokuja.
Wa shule vipi, fresh wanapita?
Shule ni fresh kabisa.
Wanasoma sana.
Na hao
Cherehani ndio inasababisha maisha yetu yaende kwa sasa.
cherehani inasababisha maisha yaende. Vile vile kuna support anazozipata kwa wadogo zangu wengine wanaonipa support sana kwa mikono miwili, kwa moyo mweupe, roho safi, na nini safi kabisa.
Kutoka okay. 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 Wife safi. Wife ana support nini, msaada wa wife kwako kwenye shughuli yetu tunayoifanya?
Yeye kwa kweli yeye ni mama wa nyumbani, kwa sababu kipindi hicho alipokuwa msichana nilipenda sana kumfundisha yeye, akakataa.
Aha. Akagoma. Kwa hiyo anapika tu home.
Pika tu, ananihudumia, anahudumia familia, maisha.
Maisha yanakwenda. Niambie trend ya biashara. Kipindi gani unafanya sana biashara, kipindi gani unafeli, na unafeli kwa nini? Na huwa unafanya sana biashara kwa nini?
Kipindi ambacho tunafanya biashara kwa sasa, biashara kidogo imesizi,
Sababu ya shule zimefungwa, makorona.
hasa corona.
Okay.
Halafu kinginecho kwa hapa petu tunategemea msimu wa wakulima.
Wanyanya.
Wakulima wanapofanya biashara, kwa kweli nisemee mbele ya Mwenyezi Mungu, wengi wanakuja wananipa oda, bwana nishonee suruali, bwana nishonee nguo ya mtoto, bwana fanya hivi, nakuwa busy.
Nimekuelewa.
Lakini mwaka huu biashara kidogo imeyumba sana kutokana na corona.
Sababu ya corona, nimekuelewa.
Kwa hiyo imenifanya niwe hali yangu ngumu sana kimaisha, kwa sababu sina ile ya kuweza kuingiza kipato cha kutosha kuyafanya maisha yangu yawe bora.
Japo kama zamani. Kama zamani.
Na imenifanya mpaka nimeyumba kiasi kana kwamba nashindwa na kufuatilia material. Kweli niongeze mtaji wa material, kuweka vitambaa, hata nikisema niweke sasa hivi ile angalau percent niliyokuwa nayo, unajua hata kuwa na akiba, baadaye unaanza unatumia tumiki familia, kwa sababu unaanza kuhudumia familia ili waweze kula washibe.
Inakusaidia. Nimekuelewa.
Mimi mwenyewe natakiwa kula nishibe, hiyo ni fedha.
Nimekuelewa. Nimekuelewa.
Nyumbani matereko ni fedha, kuni fedha, haya kila kitu fedha.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo unakuta hata nilikuwa na akiba yangu kwenye akaunti yangu, baadaye inafika inaisha.
Inapungua, nimekuelewa.
Hata kusema sasa hivi tusema niende nikanunue vitambaa, kweli mtaji
Unafeli. Mtaji mkubwa wa fundi cherehani ni nini ukitoa cherehani?
mtaji mkubwa wa fundi cherehani kabisa ni vitambaa.
Kitambaa. Sasa mimi nikisema nataka nimpelekee kitambaa, na nitajua unahitaji kitambaa gani au
Inategemeana sasa na
kama nakuletea kitambaa natakiwa nikupigie myao ngulete ile cha aina gani?
Natakiwa nikupigie.
Labda hiyo itabidi ifanyike hivyo.
Nimekuelewa.
Kwa sababu mimi mara nyingi huwa nilikuwa na tabia ya kwenda mjini.
Unaendaga mwenyewe.
Ninaenda mjini na basikeli yangu. Ingawa kwa sasa hivi imekuwa shida kidogo kusafiri.
Usafiri.
Baada ya kuhama stendi. Sisi walemavu imekuwa ni shida.
Stendi.
Zamani nilikuwa naondoka na basikeli yangu hii napakia kwenye gari, nikiteremka naingia windini.
Sasa unataka kuniambia sasa hizi hawakuruhusu au sijaelewa?
Sasa hivi inakuwa ni shida kwa sababu nitakuwa nitumie wheelchair.
Aha.
Nikateremkie Igumbilo, alafu tena nipande mpaka mjini.
Aha. Kwa hiyo unafanyaje sasa hizi?
Na nina muda mrefu sana kwenda, lakini juzi nilienda na wheelchair nikateremka Igumbilo nikaenda mjini, nikajaribu angalau kusoma ramani na nikarudi.
Ndonge Aha.
Kwa hiyo usafiri wangu wa mimi kwenda mjini sasa hivi umekuwa na gharama.
Una gharama mara mbili.
Kwa sababu inatakiwa napotoka mjini nikodi kibajaji kinipakie mimi na yule mwenzangu anayenisaidia kunisukuma na kiwheelchair changu.
Aha. Aha. Kwa hiyo inakuwa tabu kidogo.
Inakuwa tabu, lakini sio mbaya, ndio maisha, inabidi kupambana kwa namna
Sio mbaya sana. Nataka nione jinsi ambavyo ukitoka unashuka unaenda kwenye kibasi. Shukaje huko bwana mkubwa? Huku bika hivyo au?
au ngoja
Njoo wangu. Of course kwa sababu anapata challenge kidogo. Angalia jinsi ambavyo anashuka. Anapojaribu lazima apewe support kidogo ndio anaweza akateremka, alafu uone jinsi ambavyo anafika kwenye ile baskeli huwa anahangaikaje de. Lakini pia ukumbuke huwa anashuka nani? Ukumbuke huwa anashuka alafu anakatia chini hivi vitambaa kama ambavyo unaona akichukuliwa inabidi ashuke hapo, lakini hii ndio sheria ambayo anafanyia kazi. Tuanze kwenye baskeli Mvina. Pole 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 Mvina.
aka wala usijali.
Ngukusumbula muya.
La hosa.
Utigila kaedo oka kasijage siku nyingine kasumbufu mno.
Hamna.
Umeona jinsi ambavyo akishuka pale sasa inabidi ajisupport baada ya kuwa ameshashona amemaliza. Anabidi ajisupport kusogea. Ni kama kukata kitambaa waidumulila hivyo. Hebu nipe mfano udodo.
Aha.
Nisaidie. Mfano udodo. Nataka uone jinsi pia ambavyo huwa anajaribu kukata kitambaa. Bwana, huyu mwenyeji mbona hivyo bwana, naona kwa kama huyu mgenzi.
Ndio.
Kaangalage ashuke chini, akatie chini kama ambavyo unaona.
Lakini huwa natandika kama kitambaa, huwa natandika.
Unatandika kitanda.
Huwa natandika kama hiyo turubai hivi hapa.
Kitambaa kidogo kama hivi.
Ngoja ngoja huyu amsaidie huyu.
Okay. Nataka uone jinsi ambavyo huwa hatua moja baada ya nyingine anafanyaje mpaka kuimaliza nguo. Na kwa taarifa yako, huu mtihani anaofanya ndio mtihani ambao ulimpa maksi nyingi sana alipokuwa chuo Dar es Salaam, kwa sababu aliweza kufanya kitendo hichi mbele ya msimamizi wa mtihani. Ikabidi msimamizi wa mtihani awe rafiki yake ghafla, wakati alikuwa anamchukia baada ya kuwa amefanya maajabu haya ya kukata hichi kitu. Sasa angalia jinsi ambavyo akishaweka chini kitu, alafu anapoanza kukata kitambaa. Isele, Ilula, Iringa, Tanzania.
Kwa hiyo mimi huwa nafanya hivi.
Hatua ya kwanza hiyo,
Kama hiki ni huyu mfano ni kitambaa.
hicho kitambaa ndio.
Nikishachukua mkasi huu hapa, hatua ya kwanza na ushika.
Okay.
Kwa hiyo nikishaushika hapa huu mkasi, nakuja na kushika namna hii.
Okay. Unaisupport kwa hapo.
Halafu nakuja sasa hapa, halafu unasapotiana na mguu.
Okay.
Unaona hivi?
Unasupport na mguu unasogeza hapo.
Unaona hivi?
Mguu kwa nyuma hapo.
Huu mguu naushika hivi kusudi ulete uzito kwenye mkasi.
Okay. Mkasi huo mzito kidogo.
Yaani nguvu ije, huu unasapoti kwa chini.
Nimekuelewa. Hapo.
Unaona hiyo? Halafu hapa nafanya hivi. Unaona hivi?
Okay.
Unaona hiyo? Hapo sasa naendelea kukata kama kawaida kwa namna yoyote ninayotaka mimi.
Yaani unapotaka wewe utaigeuza. Okay. Hapo nimekuelewa.
Hii ni mfano tu.
Nimekuelewa. Sina swali. Hapo nafina swali? Kielele kimeni. Inaitwa thamani eh? Wakuuliza inaanza saa ngapi, waambie inaanza saa 3. Wakuuliza inaisha saa ngapi, waambie wapunguze kudeka, na wajua wakorofi watawaka. Watasema kwa ntukuita akila. Mwambie kama Lupe Fugele na Yubere. Na wajua wakorofi watawaka tena. Watasema communicate, mwambie Longe Kardinali. Yuko mchizi mwingine atalipuka pembeni atasema kuna nini tena? Mwangalie usoni, mwambie soma Mhubiri sura ya 7 mstari wa 9. Usiwe mwenye kukasirika haraka, wake hasira ukaa kichwani mwa mpumbavu. Alafu mwambie Edo yuko Ilula anapiga story na baba. Angalia jinsi ambavyo anapanda baskeli yake. Mapigo.
Pale
Huyu jamaa ameniambia wewe ni mjomba wake, ulimsaidia sana shuleni.
ndio.
Niambie mjomba ni mtu wa aina gani? Ningilige labda avaa kugati igo na mnaenda barabara fibakuli mwisu kasuuka. Ni mtu wa aina gani mjomba huyu?
Hapana, sialagira lukani kabisa,
Kabisa. Unafikiri kwa nini ana moyo huo?
kwa sababu ye mwenyewe Mungu tu ndio aliyemuumba vile.
Kwa kweli eh? Ukikuta mjomba wanu Vibita visukasuka mbarabara, unajisikiaje wakati huyu anapambana? Wewe unajisikiaje?
Yaani najisikia kwamba hiyo litakiwa watu watange kuongeza mawazo ili wawe na damu ya huyu.
Ilita we nani?
Nindike Mirondi Abdu Maketa.
Mkoje na bwana mkubwa?
Huyo ni mjomba wangu.
Kabisa.
Mwana wa mwasa wangu.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Umeishi naye toka miaka mingapi?
Yaani kama tumekuwa pamoja, mimi nimezaliwa 62, mwenzangu 61.
61. Changamoto gani? Mimi naona anajituma sana. Wewe unamuoneaga huruma kwenye nini?
Mengi kwa sababu tulikotoka, maana tuliko ndamwigalie kumgongo kabla salama hata chochote.
Aha, kama mtoto shuleni nyumbani.
Nyumbani kabla sio hapa hata baiskeli ya magugu ya abiria.
Shuleni nyumbani. Aha. Okay. Lakini ukimwangalia changamoto kiki che ibuda sana.
Na family itakiwa msaada.
Asante. Mjomba, mimi niongeze bwana.
Asante.
Asante sana. Na bahati nzuri nimekukuta, ningemkuta peke yake angekataa.
Asante.
Wewe umenipa moyo kidogo.
Asante.
Peke yake angegoma huyu.
Wa kwanza anasoma yuko chuo.
Yuko chuo. Chuo gani?
Anasoma UDOM.
UDOM Dodoma. Mwaka wangapi?
Mungu akijalia mwaka huu ataingia mwaka wa
Wa pili. Wa pili. Ah, hongera sana. UDOM uitangi te. UDOM si magobole sana. Unajichanga changa hivyo hivyo.
kuhangaika hivyo na sapota wa ndugu na jamaa wanasapoti kinaeleweka.
Kwa kweli hongera sana. Wana support lakini kinaeleweka. Wa pili anasoma
Wa pili ndio wanatarajia kwenda kumaliza mtihani sasa.
wa darasa la 7, form 4, form 6, naye ameenda.
Hapana, form 6
Lakini sio mbaya.
au ambao ni twins kwa wadogo.
Wote wawili ndio wako form 6. Okay. Watatu bado wadogo primary.
Hapana, mmoja yuko form, anasoma nini form, yani anaingia form 2 sasa, yani yuko form 2.
Anaingia form 2. Yuko form 2 kwa sasa. Hongera sana.
Nashukuru.
Nikushukuru sana. Wako watu huwa wanaamini
Huyu mwisho huyu ndo anasoma darasa la saba.
la saba wa mwisho. Wako watu huwa wanaamini ulemavu ndio mwisho wa maisha. Wewe kwako ikoje?
Hapana, mimi huwa najisikia vizuri kwa sababu naishi kama wanavyoishi watu wengine.
Na una enjoy?
Alafu nafurahi kwa sababu ndugu zangu, wazazi, familia na wadogo zangu wananisupport. Pale ninapokwama wananisupport. Nashukuru sana.
Hujawahi kukata tamaa?
Sijawahi kukata tamaa. Ndio maana kila nikiamka nakuja hapa kutafuta riziki.
Na riziki sio mbaya, hatulali na njaa.
Hata kama bado sijajikwamua kimaisha sana, lakini namshukuru Mungu.
Naelewa. Saizi una hii ofisi ipo. Kiki kangi uisaka, yani unata inumbula iwe nda kiki uluma munumbula. Sawa, maisha magumu najua matalamu. Lakini uluma munumbula wiwe nda kiki. Ndongeleta.
Mawazo ni mengi.
Kimoja tu ambacho waga ukilala uigo na uiosa ne siku imwinde mwiyenu. Isiku imwinde mwiyenu chewa hiyo sasa.
Mimi huwa nafikiria kama Mungu angenijalia labda nipanue biashara yangu.
Okay.
Lakini hata kama nitapanua biashara yangu, sasa hivi biashara utandawazi umekuwa mgumu biashara. Yaani natakiwa mtu hata kama una uwezo wa kuzalisha bidhaa, je, ni namna gani unaweza ukazifikisha bidhaa masokoni? Kwa sababu mimi nishawahi fanya biashara minadani, nimesafiri sana na wafanya biashara mbalimbali walikuwa wanakuja marafiki zangu.
Minadani kwenye magari mle unaning'iniaje?
Hapana, walikuwa marafiki zangu wananichukua hapo wananipa nafasi ya mbele.
Ulikuwa unaning'iniaje? Ah, unakaa mbele pale.
Lakini nilikuja kuacha hii biashara baada ya kuona sasa baadaye imefikia wasimamizi wa yale magari wengine waliokaa hawana moyo ule wa kunipenda kama walivyokuwa wananipenda. Hasa nilikuwa napata support kwa Kifilimbi na Hasani. Baadaye nilipoona wamekuja wengine kidogo, nikaona kama wanakuwa hawawi na moyo, nikaona sio lazima sana riziki, sio lazima.
Kama wakutake wakutake.
Nikasema hawa pengine wananiepushia mambo mengi, ningeweza kuyapata ajali kadhalika, nika cancel.
Nimekuelewa.
Ingawa kwa sasa biashara ni ngumu. Yaani natakiwa mtu unakuwa na labda usafiri wako mdogo, kuwa unaweza ukafika mnadani ukazalisha ukauza, inaweza mtu ikakusaidia mtu kuinuka kibiashara sana.
Sehemu fulani ukafanya kuelewa. Ukizungumzia kutanua biashara unatamani uwe na macherehani manne, milango mikubwa au unatamani nini?
Hapana, hata kama kwa cherehani hizi nilizo nazo, kwa sababu hapa niko ninazo cherehani tatu,
Tatu zinatosha kabisa.
hata kama inaongezeka labda mashine ya overlock.
Nifundishe overlock check hiki, sijui.
Overlock ni mashine ambayo Huwa ina kwa mfano ile suruali niliyokuonyesha inatakiwa mle mwishoni mle ipigwe, mle mwishoni mwenye kitambaa inafunga vizuri. Huo ndio inaenda special kabisa.
Nyongise, nyongise. Overlock mashine shinga?
Kwa sasa sijajua vizuri.
Ila uliwahi kusikia shinga?
Lakini niwahi kusikia wanauza kama 150,000, 200,000.
Overlock. Itatusaidia?
Inaweza ikanisaidia.
Ndio ongele. Yaani ikipatikana itasaidia.
Itasaidia sana.
Sana. Itatusogeza sehemu.
Itatusogeza sehemu.
Nyongise sana. Naulizia hivyo na maana yao.
Sawa sawa.
Mzee bwana, tumeongea sana, naona bosi wangu avifile mno, haki ya Mungu. Leke tubite bwana. Labda unataka kuniambia chochote?
Tiger mnyama, Dream Boy.
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.